Wakenya kuhusu kauli iliyotolewa na upande wa upinzani hapo jana wa kuwahimiza ama maoni ambayo yalikuwa yanahimiza Wakenya kutolipa ushuru wa serikali. Hebu na tupate taarifa hiyo.
That's impractical, haiwezi fanyika. In the first place, hata yeye hawezi tembea like 500 meters, something like hiyo. So best thing he would be doing, he would be thinking about the future. If he wants to be for the people, kama alitaka kuwa wa watu, angesema taxes have been raised and the government is going to collect money, pesa zikiwa mingi kidogo kwa watu, si ndio? The role Raila could have played is the example of our Asians and the rich people here. They have hired watchmen to protect their property. We Kenyans, we need a watchman to protect the money, the taxes that are going to be collected. And the only way we are going to get that watchman is the official leader of opposition. Hii kutembea na sufuria kioni watusaidii. Tuko wapi? Ndio wakuja watutembeze barabara. Tukae njaa wiki moja. Tukae njaa wiki moja tukipiga kelele na kutembea na sufuria kwa kichwa. Wasitupime akili. Wasitupime akili the economy. Let's give Ruto time. It can't take 7 months. Tushaona government vile ina perform. No. Let's give the government like in 2 years. We see the government failing us, or 3 years. We see the government failing us. We shall know the government is failing us. Waache kutubeba ujinga.
Nakubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga sababu maisha imekuwa juu, serikali iongezi watu mshahara na inamuongeza ushuru. Kwa hivyo mimi na support Raila Amolo Odinga kwa kusema ya kwamba watu watembee kwenda kazini ndio wasitumie mafuta. Pia namsupport pia vile Jeza alivyosema jana pale Kamukunji, maandamano ikue, tuongezee, tuweke pressure ya serikali, serikali ijue kuna mahasala hapa chini, pia inafaa tujali kwa kupunguza ushuru.
Kwa sababu yes, tumeandamana, tumechoka. So yeah, mi kenye naweza sema tu ni hivyo tu, hiyo ya wafanye vitu ikuwe fair kwa the normal mwananchi wenye si tuna hustle na bike, mama mboga wako huku hivi, mafundi, unaona, so sisi ndo tuna feel hiyo uzito wa kulipa hiyo tax.
Yeye akidai Kamukunji, yeye alitrek ama alitumia V8? The first question ni hiyo kwanza. Then hata kama tusilipe tax, what next? Tukaa hivyo. Then ipa nyingine ya government, even if you are paying taxes, isikuwe tena ni iko abnormal tax rate, ikiwa yani ni kitu inafavor mwananchi wa kawaida. Kama tusilipe, akuje na the other solution, kama ni tuende na kukopa ama tufanye kiaje. Then kusema ati watu wasipande magari, hiyo hai make sense. Sasa na watu wa magari watakula nini? So unaongezea shida na shida ingine.
Sio mbaya, lakini sasa sisi kwa mtu common mwananchi kama sisi, benefit zetu ni nini? Kwa sababu ulipe ushuru tusilipe ushuru, maisha inazidi kuendelea. Si ni watu tumezoea tu kuhustle. We live by our pockets. Unapata kile unapata ni ukule, hauna pesa ya kusave. Kwa hivyo mi according na maoni ya Raila si kwetu. Hiyo ni pande. Maoni ya Raila sio mbaya, ni mzuri, lakini angetuelezea kinaga ubaga, tuambiaje tusilipe tufanye nini? Unajua uwezo wacha swali kwa swali ingine, angetupatia ni ukuje na jawabu na suluhisho. Suluhisho yake ni gani anatupatia? Ndio way forward. Tusipolipa ushuru tutajitegemeaje? Ndio kulipa ushuru ni kujitegemea.
Naam, na kwa taarifa hiyo tunachukua mapumziko.